Imetokea jaa alqahtu ayama Musa alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, ilitokea ukame wakati wa Nabiullahi Musa. Ukame, yamutu alibad wa yamutu alkhalqi walkhaliqa, viumbe wanakufa kwa ukame. Ametoka Nabiullahi Musa maa bani Israila mustaskia, wamekwenda jangwani kuomba mvua, wanakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu mvua. Na nyie mnajua Nabiullahi Musa alikuwa anazungumza moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanajibiana. Wamefika uwanjani kwenye jangwa, Nabii Musa kainua mikono anamuomba Mwenyezi Mungu mvua. Allah akamwambia Musa, ya Musa, inni lan unzila alaykumul matar lianna min baini sufufikum abdan asiya walakad amsaktu alghaitha min ajli. Mimi sileti mvua Musa, ingawa unaniomba mvua hakuna, ni kwa sababu mmoja kati ya watu mliokuja nao hapa ni mtu muovu. Kuna mtu asi mmekuja naye hapa, na mvua yenyewe niliiziwia kwa sababu yake. Yani maasi yake huyo mtu mmoja huyo yalikuwa ndo sababu mimi nikazuia mvua, na nyie mmekuja naye hapa kuomba mvua. Kwa hivyo mvua sioleti, sitoshusha mvua hadi huyo mtu mlokuja naye atoke kwenye swafu zenu, aondoke. Akiondoka mimi nitaleta mvua. Faaqbala Musa bani Israila khatiban, Nabii Musa akawaelekea watu, ndugu Waislamu, kama nilivyokuelekeeni hapa. Faathna Allah bima huwa ahluhu thumma qala amma ba'du ayuha nnasu, enyi watu, man kana minkum asin li rabbi falyakhruju min baini sufufi almusallin, enyi watu, anayejijua kama yeye ni muovu, yeye ni mtu asi, tunamuomba atoke. Tutakutana huko mbele, pengine ni mpenzi wetu, pengine ni mwenzetu sana, rafiki yetu. Atuache kwa muda, tuombe mvua ili ije, tutaungana huko mbele. Faakbala nnasu ba'dhuhum ba'dha, watu wakatizamana, bana, umemsikia Nabii Musa anasema mtu muovu atoke, mwenzangu utakuwa wewe, naona bila shaka nadhani utakuwa ni wewe. Ambia, mie ndo mwema kuliko watu wote hapa, watu wote hawa hakuna mwema kunishinda. Bwana, na wewe vipi? Wote ni wema, najua na hapa nyote akida yenu ni wema. Sasa muovu nani? Man minkum talih, muovu wenu nani? Ayuha alahibba, basi muovu wenu ni mimi. Nyinyi wote mmenizidi mie kwa wema, mimi ndo mbaya kuliko nyie ninaokuhutubieni. Jueni kuna wema na waovu, we nani? Lakini yule mmoja yule anayekusudiwa na maneno ya Allah alijijua kwamba maneno hayo muhusika wake ni mimi, lakini nitatokaje hapa? Idha kharajtu min baini haulai nnas, hivi nikitoka hapa watu wote hawa watajua kumbe Firauni alotusababishia matatizo ndo huyu, itakuwaje aibu hii? Lakinahu alsaka qalbahu bikhaliqi, pale pale akauunganisha moyo wake na Mola wake, akaanza kuteta na Mungu subhanahu wa ta'ala. Ilahi lakad asaituka sirra fasatartani, Mwenyezi Mungu Mola wangu, mimi nilikuasi kwa siri, uko nilipokuwa ninakuasi sikuonwa na mtu na ukanistiri, hakuna anayejua maasi yangu hapa, ni kwa sababu wewe mwenyewe Mungu ulinistiri. Fala tukhzuni hahuna inda ruusil ashhadi, na kuomba usinifedheheshe mbele za watu hapa. Madhali ulinistiri faragha, basi stara yako hapa inahitajika zaidi kuliko kule, maana kule nilikuwa peke yangu, ungeweza kuwaleta watu kunikashifu. Waislamu, ukijificha unafanya maasi, ujue Mungu anakuona na anaweza kuleta watu kukufedhehesha, lakini hakuwaleta, amekustiri. Amemwambia nistiri, na hapa stara yako hapa ndo naitaka zaidi. Alipoteta na Mola wake, fa akhadhati samau tatalabat, mara mvua hiyo inaanza kushuka, tayari mambo yanakaa vizuri. Nabiullahi Musa hajakubali. Nabii Musa alikuwa msemaji semaji kidogo. Musa anakuwa ni mtu msemaji semaji, vipimo vinasema. Hata msikitini hapa kama kuna mtu anaitwa Musa aniswameh, mara nyingi Musa lazima awe msemaji semaji sana. Kina Musa mlioko hapa mniwie radhi, ndo Musa anavyokuwa. Musa mvua imekuja hajakubali, akamwambia ya Rabbi lakad akhbartana bi anna min baini sufufina abdan asiya Walan tunzila alaina almatar illa min ba'di khurujihi anna ma kharaja ahadu wasamau tumtir. Mwenyezi Mungu ndo nini hivi? Wewe umeniambia hapa kuna mtu asi na mvua huileti mpaka atoke. Hajatoka yoyote hapa, na mvua hiyo inakuja, na we Mungu husemi uongo. Ya Musa, ilikuwa na haja gani haya? We haja yako si mvua tu, sasa ndio ishakuja. Anamwambia Mungu, najua wewe husemi uongo, umesema hapa mpaka kuna mtu atoke alafu ndo mvua ije. Mvua imekuja, mbona mtu hajatoka? Imekuwaje mambo haya Allah? Allah akamwambia, ya Musa, laqad istalaha ma'i, mimi na mja wangu tumeshaelewana. Usiwe na wasiwasi Musa, mimi na mja wangu yamekwisha, tushapatana, tumemalizana, mimi na mja wangu tayari. Musa hajakubali, hakukubali, akaendelea, ya Rabbi arina iyahu naarifa, basi kama mmemalizana tuonyeshe na sisi tumjue. Sasa mnamalizana peke yenu vipi? Na sisi tufahamu kwamba abala lenyewe alikuwa ndo huyu, basi na sisi utuonyeshe. Allah akamwambia, ya Musa, innahu sirrun baini wa baina abdi, sikiliza bwana, hii ni siri yangu na mja wangu tu, wewe huhusiki. Wewe huhusiki kujua mja wangu kanikosea wapi na tumepatana vipi. Wewe huhusiki. In anta illa albaligh, kazi yako fikisha ujumbe wangu, haya hayakuhusu. Musa bado anaendelea tu, akaambia basi fahasbu, ishie hapo hapo. Alikuwa bado ana mambo anataka kueleza. Nani mwema, nani muovu? Swali hili ukiulizwa utajibu vipi? Ndugu Waislamu, hali salih alladhi yu'tiyaka ad-dukhul sabahan masaa, mtu mwema kwako nani? Ni yule anokupa pesa asubuhi na jioni. Mani salih, mtu mwema ni nani? Alladhi ajaraka baita, ni yule alokukodisha nyumba yake unakaa umepanga. Mani salih fika, mtu mwema kwako ni nani? Alladhi saadaka linaili al-amali, ni yule alokusaidia ukapata kazi. Nani mwema? Ndugu Waislamu, mtu mwema, arrajulu salih huwa alladhi ghalabat hasanatuhu sayiatihi, mtu mwema ni yule ambaye maovu yake ni machache kuliko mazuri yake. Huyo ndio mtu mwema. Toka duniani ni hivyo mpaka akhera ni hivyo hivyo. Pima wewe mazuri unofanya na mabaya, yepi mengi? Ukiona yale mabaya ndiyo mengi kweli, yale mema yako machache, wewe ndio muovu hapa duniani, na kusema kweli ndio muovu akhera. Ukiona mema yako ni mengi kuliko mabaya, wewe ndio mtu mwema. Waislamu, huyo ndio mtu mwema. Kwa nini iwe hivyo? Sio kweli kama mtu mwema hana makosa. Usifikiri mtu mwema hakosei. Mtu mwema anakosea sana, lakini makosa yake machache, uwema wake ndio mwingi. Huyo ndio mtu mwema. Kwa sababu binadamu hawamjui mtu mwema. Anaweza mtu akafanyiwa mazuri miaka 100, siku moja akakosewa kosa moja, akamuona huyu mtu hafai mpaka siku ya kiyama. Si kweli, huyu ni mwema kwa sababu mabaya mazuri yake mengi. Usisahau mema ya miaka 100 kwa ubaya wa siku moja. Kipimo gani hiki? Mwema ni yule ambaye mema yake mengi. Haya, namaliza hotuba yangu sasa. Twendeni siku ya kiyama. Wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka mizani siku ya kiyama. Allah anasema tupimwe nani mwema nani muovu. Twendeni kwenye mizani. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, ambaye mema yake yatakuwa mengi mazito kuliko mabaya, huyo ndiyo mtu mwema, ndiyo ataishi kwenye maisha yaliyoridhika. Allah hasemi ataishi kwenye maisha anayoyaridhia. Fi ishatin radhiyatin, maisha yenyewe yameridhika. Utakwenda ingizwa kwenye maisha ambayo maisha yenyewe yameridhika hivyo yalivyotayarishwa. Yani maisha yenyewe yanaona naam, hivyo nilivyoandaliwa ndo sawa. Wewe ndo unakwenda kuwekwa kwenye maisha hayo, ikiwa mema ni mengi kuliko mabaya. Waman khaffat mawazinuhu, ambaye mema yake yatazidiwa na mabaya, mabaya ndiyo mengi. Qala Allahu ta'ala fa ummuhu hawiya, makazi yake ni kwenda motoni. Wama adraka ma hiya, moto unaujua hiyo hawiya ndiyo nini? Yaqulu Allahu narun Hamia, ni moto mkali. Waislamu wenzangu, ondokeni leo na neno hili, mtu mwema toka duniani mpaka akhera ni yule ambaye mema yake ni mengi zaidi kuliko mabaya yake.